Kama vile tunavyoambiwa katika aya nyingine, yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Inategemewa hawa makafiri leo wanaokufuru, kuna siku watakuja kutamani lau na wao wangelisilimu, wakishauona ule ukweli, yakadhihiri yale ambayo sasa hivi wanayapinga wanayakataa, yakija watatamani lau na wao wangelisilimu na wakafanya mema. Dharhum, kwa hivyo wewe madamu hawataki kukusikia waache, yaakulu wayatamatau, waache wale wastarehe, wayulhihimul amalu, wadanganywe na matumaini yao katika nafsi zao. Fasaufa yaalamun, kama sasa hivi kila wanaloambiwa hawasikii, utakuja wakati utawafanya wasikie na wafahamu, lakini siku watakaposikia na kufahamu, itakuwa kusikia kwao na kufahamu kwao hakuna manufaa tena. Kwa hiyo anaambiwa Mtume na tunaambiwa na sisi, isbir ala adhahum, vumilia juu ya maudhi wanayokufanyia makafiri. Fabaina aidihim yaumun, hapo mbele yao kidogo ipo siku, hiyo siku ikija ndo itawafanya wao wafahamu. Fabaina aidihim yaumun, mbele yao hapo kuna siku hailun, inatisha. Yalqauna fihi aqibata adhahum, ikija hiyo siku wao ndo watakapoona matokeo ya yale maudhi yao. Sasa hivi wanajiproud, wanasema sisi Mungu wetu shetani, tunamwabudu shetani ndiye anayetupa mafanikio ya dunia yetu. Utakuwa tajiri, utakuwa maarufu, utakuwa hivi. Anakudanganya. Ukiambiwa habari za kujitayarisha na maisha yako ya uhalisia ya akhera hayana mwisho, unasema hicho kitu si kweli, hakuna. Mtu akishakufa akaoza harudi tena, wacha ni starehe tu na dunia yangu. Sasa siku watakapokuja kujiona karudi na karudi kwa hasara, atakuja kukumbuka yale aliyokuwa anayapinga, maudhi aliyoyafanya, watu waliowaua, dhulma alizodhulumu, na hana namna ya kurekebisha chochote. Kwa hiyo wache wafanye maudhi. Wanafanya maudhi kwa jambo linalo maslahi yao wenyewe. Kwa hiyo isbir ala adhahum, ewe Mtume subiri, vumilia maudhi yao. Fabaina aidihim yaumun hailun yalqauna fihi aqibata adhahum, mbele yao kuna siku moja nzito inatisha. Kwenye siku hiyo watakuja kukuta matokeo ya maudhi walioyafanya. Watalqa aqibatu sabrika, na wewe utakuja kukuta matokeo ya subira yako. Wanakuudhi ndiyo, maudhi yanachosha, yanauma, lakini subiri. Mwenye kusubiri hajuti. Kuna siku wao watakuja kupewa malipo ya maudhi yao, na wewe utakuja kupewa malipo ya subira yako, malipo ya uvumilivu wako. Kama kwamba anakusudia kwa aya hii kuleta ujumbe huo. Fa idha nukira fi naqur, hiyo siku ni siku ambayo aliyepata kapata na aliyekosa kakosa. Aliyejitahidi atapata matokeo ya jitihada yake, aliyezembea atakuta matokeo ya uzembe wake. Walihadha qala ba'dahu, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema baada ya aya hiyo, fadhalika yaumaidhin yaumun asir. Likitokea tukio hilo, hiyo siku ambayo tukio hilo litatokea, siku hiyo itakuwa ni ngumu, itakuwa ni nzito, sio nyepesi. Lilkafirina ghairu yasir, kwa makafiri hiyo siku haitakuwa nyepesi hata kidogo. Asir na kinyume chake yasir. Alyusru ni wepesi, alusru ni uzito. Umefahamiana? Kwa hiyo aya ya mwanzo inasema fadhalika yaumaidhin yaumun asirun, tukio hilo likija, siku ya tukio hilo itakuwa ni siku nzito. Lilkafirina, kwa makafiri, ghairu yasir, Haitokuwa nyepesi hata kidogo siku hiyo kwa makafiri, itakuwa nyepesi kwa watu wema waliojiandaa. Siku hiyo ndo wananufaika na maandalizi yao. Wale waliozembea hawakutaka kufanya maandalizi, ndipo watakapouona uzito wa siku hiyo. Fadhalika yaumaidhin yaumun asir, yani fadhalika alyawm, siku hiyo yaumun shadidun hailun, ni siku ngumu na inatisha. Yashtaddu fihi alhaulu wa yasiru alamru alaihim, vitisho siku hiyo kwao vitakuwa vikubwa, na siku yenyewe kwa ujumla wake kwao itakuwa ni ngumu, siku itakuwa nzito. Wal isharatu bil baidi, ishara inaashiria kama hili jambo liko mbali, halijaja, lakini likija wataona. Ishara inayoashiria hili jambo kama liko mbali mbele yao ni neno fadhalika. Fadhalika yaumaidhin yaumun asir. Tukio hili siku litakapodhihiri litadhihiri kwenye siku hiyo mbele yao hapo, ambayo ni siku moja nzito mno. Lilidhani bibudi manzilatihi fil hauli wal fadaa. Pia maana nyingine tunaipata kwa kutumika neno hilo, likija hilo tukio kwenye siku husika, basi litakuwa ni tukio ambalo linatisha mno na linafadhaisha kwa wale ambao hawakufanya maandalizi yoyote. Wale waliokuwa jeuri wakiambiwa wajitayarishe, wanasema si kweli, hapana uhakika wa mnachosema. Ala alkafirina, siku hiyo kwa makafiri, ghairu yasirin, haitokuwa nyepesi. Huwa asirun, hiyo siku ni nzito. Ala alkafirin, kwa makafiri. Lakini siku hiyo kwa makafiri itakuwa ni siku nzito. Ghairu hayinin wala yasirin alaihim, haitokuwa nyepesi nyepesi, haitokuwa siku rafiki wala nyepesi kwa watu ambao walikataa kujitayarisha. Liannahum, kwa sababu watu hawa yunakishuna alhisaba, siku hiyo ikija watakuwa wako katika mchakato wa kupewa hisabu zao. Siku fulani ya maisha yako ulifanya tukio fulani saa fulani, baadaye ukafanya hili na hili, halafu hili na hili. Kila siku ni kama ukurasa mzima umeandika taarifa za siku husika, usiku wake na mchana wake. Kwa hiyo kila unalolifanya limewekwa mahala. Siku ikisha ni ukurasa mzima